Then kuna hii kitu, there's something that huwa ina build relation sana sana, relationships zinabuildiwa sana na this thing. And I would wish to ask, who is the easiest person to say I'm sorry?
Ama nani husema I'm sorry wa kwanza
Ani ule mwenye ako tu anakuanga like he can say I'm sorry.
Imagine hamtaamini ni mimi.
after an argument?
Do you know why he's the quickest?
Ana
Kukatisha story. I accept the fact that he's the quickest.
Exactly. We should do another video. We should do another video of that.
I accept. I accept. I don't deny the fact that he's the fastest person to say sorry.
Ni kama maswali mmebakisha sahii ni za mimi tu naangukia.
But ni
I accept.
simply because anakatisha story.
I can go on.
Yani hiyo kesi isiendelee.
Yeah, ishia hapo.
Atasema sorry 20 something ili hiyo story iishie hapo. But mi napenda unielewe kwanza na you understand why I'm complaining before you say sorry.
Exactly. Yeah.
That's it.
Wow.
Sorry baba.
Sahii sorry zangu nitakuwa nakaa nazo. Yes.
This is
Uh-huh.
So, how was Dishon's reaction when he knew about your pregnancy? How was your reaction
Oh.
when you knew Irene was pregnant?
No, the time you told him that
By the way, how did we know?
How was your reaction?
reaction.
Ndo najaribu kukumbuka. Najaribu kukumbuka, how did we know? Oh, okay.
unasahau aje.
For the nini first ni nini?
First born.
Okay, it happened. Ilikuwa ni ile, ilikuwa miscarriage, si ndio? Yeah.
Yeah, by the way hatujaielezea.
At first ilikuwa na hiyo sijui nini. Okay, alikuwa anasema tu anaumwa na
In fact, hata hakuna mtu anajua in our life.
alikuwa anaumwa na nini? Alikuwa anasema anaumwa akiwa job.
Mm.
So ndo nikamwambia hebu enda hosi fulani, kamdirect akiwa hapo kwa ndege. Kaenda ndo akaambiwa daktari amemwambia alikuwa na pregnancy. Imagine hatukuwa tumejua. But ilikuwa sijui ni 2 weeks, ndio? 2 3 hapo.
3 weeks.
So akaambiwa, but unfortunately it's no longer there. So hapo ndo sasa tukaanza kusema kumbe. Okay, of course ingefika kama 1 month tungejua hata si wenyewe kama watu wakubwa ama 2 months.
Mm.
But sasa so after hapo ndo tukaanza kujiambia, oh, so now yeah. So now pregnancy now itself, nakumbuka mi tuliendaga kutest sote, si ndio? Nakumbuka tena hapa Sowe. Nakumbuka tulienda tukapima, and I can remember even the place. In fact, it's near where I am now.
Mm.
Hapo karibu tuna nini.
Okay.
Yeah. So the reaction was, of course, just wanted a baby girl. Wanasema tu, we are pregnant from now, good. I want to have a girl.
A baby girl.
Yes.
Wow.
Wow.
Yes. So hata hapo nikaishi tu kumwambia.
So you are ready to be a father.
Yeah, I was ready. I was ready.
Wow.
I was ready. Okay. Yeah, I was ready. That's what I can say.
Kwani nini mnaniangalia?
Yes. So hapo ndo we kuanza, oh, sijui, nataka Coca-Cola.
What about you, Irene? Were you ready? Did you feel that you were ready? Like your juu ni kitu haijaifanyika kwa maisha yako.
Yes, I was ready lakini nilikuwa na uoga.
Obvious, lazima kuwe
Nilikuwa na uoga wa like how will I look like, alafu nitahandle aje hiyo. Alafu unajua huku nje kuna story nyingi.
motherhood.
Mm.
Unasikiaga sijui oh, maisha ni 50-50 ukishapata ball and all that. So nilikuwa na ile uoga wa like will I survive this journey? Unaona, will it change? Alafu mimi mwanzo mwanzo ilinisumbua sana. So I was like, will he accept hizi changes? So
Wow.
hivyo tu. So I was so ready, but ni hiyo tu nilikuwa na hako ka uoga.
Ulikuwa na cravings?
Cravings.
In that period.
Mm.
Si sana.
Alikuwa nazo. But yeah, hakuwa ya wasi.
Mi sikusumbua.
Sema tu
Hapo anaamka saa
Drink.
kitu kama maziwa hakuwa anataka.
8 ya usiku anasema nataka samaki.
Okay, alinifurahisha kwa alisemaga alikuwa na reason tu hata kama amefeel kula samaki na saa 8. Isikuwe kama beef sasa,
Yeah.
Hey, ungependwa.
unaona? Ni ile ali understand.
Yeah, imagine nilikuwa na reason tu sasa nikimwamsha saa 8 nimwambie nataka samaki, ataenda atoe wapi hiyo time.
Ni sawa naisikia kuikula but sasa atatoa. But kitu kama maziwa tuliachanaga nayo.
Yeah, I suffered kwa upande wa chai juu sikuwa nakunywa maziwa.
Tukakuwa
Sikuwa nakunywa anything imetengenezwa na sukari.
yenye iko na milk.
Hata ni sweet nikiweka tu kwa mdomo.
Kwa maana pia hapendi Sukari.
Vitu za sukari.
Sukari.
Lakini sasa ni kama babake hapendi vitu za sukari.
Mm.
So ni hivyo tu, cravings zilikuwa hizo za zile tu moja moja.
Kama babake.
Uliza hilo.
Yeah, soda nilikuwa
Alikuwa fan wa Coke.
okay, in short sikusumbua, siwaambie tu.
Hakusumbua. Na guys, maswali yao yameisha.
Ama niulize tu.
Maana maswali mawili yaliyotoka mwanzo yamekuwa ni maswali ya mimi ninarushiwa makombora.
What is the last? Okay, two more to go.
Aya. Nana four.
Four more to go.
Kwani hizi fomu ilianza tayari tukiwa swali ya pili walikuwa four more to go.
Four more to go.
Mm.
Haya, quick one.
This one, this one is a quick one. Just answer it and we continue.
Mm.
So, hii ni swali rahisi. After relationship, like mmeona mko kwa relationship, ishaendaenda.
Eh, ishaendaenda.
Mm.
Now who came up with the idea akasema now, let's get married. Let's come together tufanye wedding and we
Na tufanye wedding.
Okay.
start staying together.
Vile tu nilikuwa nimesema hapo before, yeye vile aliniuliza what do you have the plans that you have with this relationship? Nataka hizi plans kama your plans are real, tuende kwa wazazi.
Mm.
And of course that is of course mwanaume una feel kwani tena
Now how was your reaction akikwambia? You are ready?
Mm.
ananipanga.
Eh, you are.
Si mimi najua nafaa kumuoa. Si ndio? Si mimi najua nafaa kumuoa. Sasa tena mambo ya kwenda kwa wazae.
Was I
But ni ile ukiambiwa at that point okay unajam tu as a man, but sasa ni ile nilikaa kaa nikaona yenyewe it's a genuine question.
true. Mm.
So of course as a man mimi ndo nilianza nikamwambia by the way tangu nikiwa mdogo napendaga tu nikuje nifanye wedding.
Oh.
Sioni kama niko na hiyo do ama nini, but natamani nifanye wedding. Yeah. Mi ndo nilikuwa
Nawe.
How did you vile alikwambia
napenda wedding kumshinda.
Oh, unapenda wedding.
wedding ulireact aje like
Na we Irene akikwambia story ya wedding, like was it in your mind? Ile like unatamani kufanya wedding?
Yes. Yes. That's why I was so quick kumuuliza, okay, now that you love me, what are your plans about me?
Oh, wow.
So I needed to know his plans before tuende sana kuwastiana time.
Mm, very true.
So mimi I knew what I wanted. That's why I was quick to ask.
Wow.
Naye Mungu ni nani akapata tuko kwa line moja.
So
That's why the Bible says that two shall walk together
Yeah, true.
until they
until
By the way, that's very
agree.
they agree. That's
Unless they
important by the way.
why your wedding haikuwa na,
agree.
No.
yes, kuna kuanga na up and downs,
Squabbles.
Yeah, of course.
but ile struggle ile nyinyi wawili mna, yes.
But honestly sisi hata hatukusumbuka. Hata.
So mi hata nasemaga mpaka leo, if your intentions are pure na mnataka ku push in one direction together, it will be very much easier.
Yeah,
Even now, even in life, kama intentions zenu ziko in one direction, it will be easier to achieve anything.
very true.
Yes.
Na mlidate for how long?
Okay, that was 2019, 2021. Tulidate for like 3 years.
Yeah.
Two and something, lakini almost three.
But sasa
So the third year ndio mlifanyia wedding.
Sasa nika propose 2021, si ndio?
Oh, 21.
2021 nilipropose ndo tukaenda dowry, alafu the following year yake nikakuwa, so tuseme dating it was basically three.
2 years. 3 years.
Acha tu.
alipropose after introduction.
Oh.
Oh, after introduction nilipropose alafu tukaenda dowry.
So, mi nataka
So 2019 2020, 2019 2020.
Lakini alikuwa mjanja, si ndio?
Sana.
alikuwa mjanja sana. So,
Angepeleka dowry afu akuja propose.
Alafu ukatae.
Anasema no.
Ulikuwa na mpango wa kukataa. Ami ningeendea mbuzi zangu.
No,
ah
Unajua sisi kwetu ni
mbuzi zako.
ah.
mbuzi. Ningeendea mbuzi.
Nimeuliza juu nimeona kuna watu huwa wanafanya hivyo.
Alafu na budget, kitu ya muhimu, wanirudishie budget yangu.
Lakini si watu washakula.
Si ni sawa wamekula lakini nilileta. Si pia warudishe tu.
Okay, hebu should I ask, am I allowed to ask him a question?
Okay, go ahead.
No worries.
Nauliza. Let me ask you. Let me ask you. Acha nisimuulize yeye.
Oh, at least.
But nyote mtajibu. Nyinyi mmepatana na Vivian, mkapendana and you had all those plans ya kuoana. So wakati mmepelekana kwa wazazi, alafu wale wazazi wa Vivian waseme kuwa as in waanze zile vurugu za hatukutaki uoe msichana wetu.
Mm.
What would be your reaction? Would you leave the lady ama mta
No.
Ndo umeenda introduction ama dowry? Introduction of course.
Introduction sasa.
For the first time,
introduction?
Yeah.
Then Vivi hajakukataa, wazazi
But wazazi.
But wazazi wamekataa.
wake wamekukataa.
Mm.
no.
That should be a topic by itself.
Because I'm not going to marry her parents. Sindio? She's the one that I want to marry, not her mom or her dad.
Yeah, very true.
Nine.
So why should I leave?
Yeah, na intention yake pia.
So we should, what I think is I should stick to the agreement that we have. It's a covenant that we are making, two of us. So I should stick to that covenant.
Very true.
Yeah.
Sure.
Unless yeye mwenyewe aniambie because my parents wamekataa, even mimi najitoa.
Mm. Mm.
Yeah.
So hapo that's another story.
Very true.
That's true. Hata mi naweza
Juu once umeshaingiza third party.
sema it's not every marriage yenye.
Because where we met, her parents hawakuwa.
It's the two of you.
Yeah, wakukuwa hapo.
Yeah, it's the two of you.
Very true.
Yeah.
Theirs is just informing them, by the way,
Yes.
Yeah.
I want to settle with this man. So hata mi naweza sema hata ikifika hiyo point ya parents are no longer in that, ama they are not in support, provided nyi wawili, by the way, God anaangalia moyo.
Ama I think
Na unaona nyi wawili kitu yenye kuko kwa moyo wenu ndo Mungu atawasaidia. Kuna mahali hata Bible inasema si laana zote ni laana eti sasa mzazi eti juu amekuwa hautalaaniwa.
Eh.
Kuna vitu zenye ni hata Mungu mwenyewe anaangalia anaona, yeah, you've not defied anything. Yeah, and maybe there's no deeper reason ama biological, useme maybe huyu ni ndugu yako ama dada yako. Nyi mmekutana with pure intention, but mzazi maybe juu ya interest zake, ama maybe ameangalia finance, ama maybe ameangalia tu kijana, ama maybe tribe yao kijana.
Mm. Mm.
That one won't affect you in any way. I've seen marriages zenye zimework even without parents supporting. I've seen so many.
Yeah.
So this goes to maybe wanaume wako hapa kwa hii room ambao hawajaoa na wale ambao wanatuwatch.
Ah, sema tu director.
Hey, director.
Sikia.
Director, sema
Guys,
Bana tukishakuwa wanaume na tayari.
director.
director
Alafu mi
Guys, we have
hajaoa.
ningependa muadvise our viewers.
the
Maybe kuna mtu maybe anaweza kuwa na advice like, is it okay kudate for long, for 3
So after
Ngoja sijamalizia, nilikuwa naongeza kitu hapa.
years ama
So I was saying this, kuna hii kitu nilisikia kwa this lady na alilia sana na ikanigusa. So sana sana ndio maana nimeuliza men. So this lady walikuwa wamependana na mtu wake vizuri. So kufika kule nyumbani the parents hawataki mwanaume kwa sababu ya pesa. Ile mahari wazazi wanataka mwanaume huyu bwana harusi haezi provide. So bwana harusi akaambia bibi harusi, kama wazazi wako hawataki, weka na wazazi wako. So this lady cried sana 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 sana. Ndio maana nimeuliza mbele yenu. So I needed to get that answer ya huyu msichana atasaidika. By the way, hata maybe atatuwatch. So this lady cried sana and she was like, relationship yangu imekatika na si mimi niko na makosa. Jamaa wangu ameniacha. Does it mean he was not loving me? So unaona? So you men should know the etiquette to speak to your lovers. You honestly and stand by
And stand by them.
So
them.
Yeah.
for me, what I can say is this: maybe this guy, this man alikuwa anatafuta an issue ya kuachana na this lady.
Ya kumwa to the mahari.
Yes, because
Unajua ndio wafike mahali
if we have agreed na nakupenda truly, hata nani aingilie kati.
That's the one.
They normally say people who it's very difficult to separate are people who are in relationship. So kama huyo walikuwa separated that fast and the man akajitoa, alikuwa anatafuta tu reason ya kumwacha.
Ya kumwacha. Sasa hebu imagine hiyo damage aliweka kwa huyu msichana.
haki.
Okay.
True. So I think after our questions, we would like two of you at least more advise the viewers about this.
Oh.
At least we still
So maswali yameisha?
Hapana, bado kuna yenye nilikuwa nataka
have, tumebakisha ngapi?
Aha.
waseme.
Hayo mmeandika ama sahii yanakuja kwa
Yana flow.
Yeah, tu, yeah.
Ah, kuna yenye imekuja
yana flow na
Yeah, ndo maana zimekuwa 4 tangu.
kwa akili.
yana flow na conversation.
Like kuna mtu ameniuliza, friend of mine aliniuliza like mtu anafaa kudate for how long?
Oh yeah, by the way ulikuwa umeuliza.
Like ndo mtu ajue this is the right time for us to settle. Unaona?
Okay.
Like period gani mnaweza date ndo muamue like we should settle. Yaani utakuwa ushajua huyu msee mpoa.
For me,
Please advise our viewers.
mbona viewers ni kama director?
Let's advise them.
For me nilisema hivi, in that angle of how long should mi sina timeline.
So hata tukimeet wiki moja.
We've seen We've seen.
Naona tu
Ah, kama unaona umemsoma in that one week. Kuna love at first sight, si ndio? Na ni love kabisa.
Tumeet nawe leo alafu kesho tuoane.
Ah, okay, si lazima mwezi meet leo alafu akwambie kesho tuane, but mnaweza meet ile okay, love inakuwa calculated in so many ways.
No, there's a process.
Mtu anaweza kutana na we na maybe from day one umeona tu intentions zake ni za marriage, unaona, hata from day one.
Ni pure.
So
Because me, what I can add there, haina
21 days.
Kwa nini gava?
duration kwa sababu I've seen many people.
Eh.
Unakumbuka hizi zile stories za kitambo zenye auntie analetea boy wife,
Eh.
But you know now tuna live in the new generation.
like na wanakaa even hakuna hata hawajadate
Yes. Na walikuwa wanaishi mpaka umeletewa.
na wanaishi.
Unajua hao walikuwa wanaishi.
So okay, yeah, pia tunaweza msupport cause ni circumstance.
Unajua sahii vitu zimechange. Yeah. Alafu kuna mtu ameniuliza, mtu anakuuliza aje like, okay, sinyi mmemeet hivi venye mlimeet na D.
Na umegrow tu ukijua utalete.
Alafu in that maybe mmedate for 6 months.
Okay.
Then you told ama she told you her intentions, like ako ready kusettle. Even you are ready. Yani that all 3 months Irene ako tu sawa, wewe uko tu sawa.
Okay.
But the minute you get married, huyu jamaa ana change, unaona?
Ah, yeah.
Like ana change kabisa. Like venye alikuwa na behave mkidate, yani amechange.
Okay, mi naweza sema unaona mtu wa kuchange hata mdate 10 years atakuja
So utamadvise aje?
Watachange.
tu achange.
Utajua tu.
Yani okay, ni Mungu atusaidie.
Ama kuna tu zile red flags.
Sasa huwezi jua intentions za mtu, unaona. Naweza kaa tu hivi mimi niko mzuri kwa Irene alafu nikuje tu all of a sudden. Si tumeona marriages zenye unaona mpaka watu wako na watoto wamefika hata 20 years, alafu unaona marriage ina eti sasa bibi ameenda ama yani inavunjika, unashindwa how.
Yeah.
Unaona, so it's just praying to God. You'll never know Jackton's mind.
Yeah.
You'll just trust what he's saying, unaona. Yeah, so because you cannot read his mind, that's what we use even in relationship. Ndo maana nasema you can date for a long time or a shorter time. We've seen people marry even in 3 months. By the way, nishaiona 3 months na marriage iko, na tumeona watu wamedate for 10 years na marriage hakuna.
Yeah. Kweli.
So it's just praying God for discernment. And hata Mungu mwenyewe hajatupea huo uwezo wa kujua intentions za mtu.
Very true.
You'll just una kwa Kiswahili wanasema unaakisia tu una kwa Kizungu sasa.
But mi naamini ile like nikimeet na wewe kuna tu zile red.
Okay.
Ni vile tu mtu anaweza assume zinakaa pink.
But kuna watu watoagi red flags.
Okay,
Kuna tu ile kitu yenye unaweza assume na upate ina grow.
Mtu anaweza ishi kabisa, unaona vile tu tuko unapata watu wako mpaka hata wamepata watoto watatu, alafu after hapo ndo unaona mtu ametoka kwa ndoa yake ameenda kuanza something new. So
Unajua kuna ile tabia mtu anaweza fanya maybe mkidate.
oh, na wewe ignore.
Unaona? Yeah.
Okay, kuna wale wako, but let me tell you, kuna watu wanajua kuweka, kuna watu tu wanajua kuchange, na pia kuna watu wanajua kupretend, and there are people who can pretend even for whatever time you want them to pretend.
Maybe. But maybe kuna wenye wana change. Yeah. Very true. Yeah, very true.
but niwaulize nyote watatu, what do you do while dating?
Of course ni hiyo kujuana, interest za mtu, hobbies, nini. Yeah.
What do you do in terms of?
Well, unaona mmesikia niliproposiwa 2021. Wedding yetu ilikuwa 2022.
Oh, hizo miaka 3 mlikuwa mnafanya nini mkidate ama?
Hizo we weren't dating hizo miaka 3. We knew each other 2019. Tukakuwa friends 2020. 2020 ikienda kuisha ndo akaanza kuonyesha interest. So 2021 ikienda kuisha, he proposed to me. Sijui kama mmenielewa mpaka hapo.
So mlidate for long.
What is this dating? Ndo mimi nauliza juu mmenielewa vile nimesema?
Yani dating ni ile period yenye my husband maybe venye alini approach, maybe after tushakuwa friends, si ndio? Akaniambia nakupenda, na mimi nikamwambia nakupenda pia, nakupenda pia, si ndio? Before that to plan, we want to settle. So that period is what we call the dating period.
Akaka period ka since you met
Yako ka period yani
Za kusema yes.
until you walk down the aisle, ndio.
since they met, since ile time ilianza kupendana.
Date, juu commit ni tofauti.
Kupendana. Meet ni tofauti. Hiyo ni friendship period.
So me I would say this, maoni yangu, I stand to be corrected. I would say this. Kwanza kabisa get ready kiakili. Before uingie kwa hiyo kitu inaitwa dating, ama relationship,
Ama relationship.
Kwani mna address director ameenda?
just know what you want.
Very true.
Just know what you want. Na pia ujue ni kwa nini unaingia kwa relationship.
Very true.
Sipendi huu msemo wa eti nilipata mimba kibahati mbaya, sikuwa nimepanga kuolewa. Sijui huu msemo wa sijui alikuwa rafiki yangu lakini alinirape, sikuwa nimepanga. Unaona? So sipendi hiyo.
Ama nilikuwa najaribu.
Nilikuwa najaribu. So I love it this way. Get ready kiakili. When you're ready to get married, get into a relationship. When you are ready to have a child, get into a relationship. Ndio maana when I accepted being in a relationship with Emmanuel, sikutaka iende for long kama sijajua what are his intentions, because mimi I was ready to get married. I was ready to be a mother. That's why mimi hushangaa kwa nini unaingia kwa marriage alafu unaweka hizi vitu za kuzuia kupata ball. I was ready to get married, I was ready to be a mother. Lakini siku hizi unapata msichana wa class 6, class 5 ameingia in a relationship. Akipata ball anasema it is a mistake.
Panga.
Sikuwa nataka kuolewa saa hii.
Alikuwa anataka kupanga ikiwa class 5.
So mimi I would say get ready kiakili, know what you want.
Mentally.
If you're not ready to get married, avoid relationships. If you're ready to get married, approach huyo mwenye anakutaka kwanza. Ujue intentions zake kwako. Is he ready to get married ama anataka msongeze songeze time? If he's ready to get married and you're also ready to get married, mna date nini?
Ukweli. But one thing, when a man is ready, ako ready kusettle. Hata hautampush, yani kila kitu
Everything will show.
So ndo maana nasema as long as the two of you mko ready, go ahead with the
ita flow as long as nyi wawili mko ready, ni hivyo tu.
It's almost 2 hours.
process of getting married.
Yeah.
Yeah.
Next. Iko sawa?
Uko sawa ma'am, uko sure? You good?
Because naona, yeah, we are time.
Yeah, as long as nyinyi mko mmetosheka.
It's around 1 hour 10 minutes plus.
Who is more dramatic when sick?
When sick, I think God has really helped us. Umewahi niona nikiwa msick?
Yani, who's more
Like more
Apart from
dramatic?
dramatic in a way such that ano, nisaidie maji, unapelekea maji,
Yani ana overdo. Ana overdo akiwa mgonjwa. Yani ana overdo.
ndo najaribu kujiuliza kama tushaikuwa
niletee kwa kikombe ingine.
Yani hata kama ni
sick. From apart from ile ya kama leo nasikia tumbo, kichwa.
Hata kama ni kichwa, like
hey, who's more dramatic? Ana overdo.
unamletea dawa, mi sitaki Panadol, nataka mara moja.
Irene, who's more dramatic when sick?
Aje?
Ana overdo.
Sijui kama ni kuoverdo ama ni his reaction when he's sick.
Eh.
Mbona niangalia?
Najaribu kuimagine nimekuwa
Acha nielezee ndo sasa usiimagine.
Aya.
Ile like sometimes anaweza kuwa maybe ako serious, ni mimi ninaona kama ana overreact. Anaumwa tuseme na kichwa. Okay, hatujai kuwa ile eti wagonjwa wagonjwa wagonjwa, and we thank God for that. Tuseme labda ni kichwa tu amechoka ama nini nini. But I'm telling you my friend.
Nyumba ikaliki.
Hey, utasikia niletee maji. Naleta maji. Kidogo kidogo.
Sio mtu anaumwa.
Leo amewambia jana alikuwa feel poa. Jana alikuwa feel poa. Sasa leo tunafaa kuenda church. And he was like, nisaidie hiyo lotion iko hapo nijipake. Amekaa sitting kwa kiti, namwambia, oh sawa baba, si ujipakie tu pale bedroom ndio umalize tukitokaga.
Sometimes tembea, mtu ni mgonjwa.
Ndio umalize tukitokaga.
Imagine, uko mgonjwa.
Akaniambia, no, unajua nasikia vibaya.
Sawa basi, I give up.
Ni sawa guys.
Ni ukweli. Sawa, sikujua.
Aya ingine.
Lakini mimi nikiumwa na kichwa hivi, nitapika, nitaosha vyombo, nitafanya hizo duty zote, nitamserve kawaida.
Imagine.
Atajua yes naumwa, ataniambia tutafute painkillers. But him akiumwa na kichwa, my friend, ama bahati mbaya akuwe na kakidonda tu hivi ka itch itch mahali.
Hata heri unajikaza unafua.
Upite pole pole. Like, hey, sasa pia
Mtu anachunwa of course.
Nipita pole pole.
hey. So ni hizo. So eti ni nini?
By the way, hiyo ndio swali sasa hiyo,
Umeacha kuimagine?
Aya ingine, nani ukasirika wa kwanza?
like
Pia mtu kwetu ako na hasira
Yaani kukasirika haraka ni kwake ni haraka.
Sema tu mimi basi.
mwenye anaweza jump fast.
Mimi ndio hujama haraka. Yeah. Si ndio?
Aya ya mwisho.
Inategemea ni nini.
Ya mwisho.
Cause najua in instance mingi mi ndo huko nime. Ehe.
I think
Think tumejibu. So guys, mmekuwa true
Ni gani?
nimejibu.
sana.
How do you feel being loved by him?
The
Yes.
Mlijibu tukianza.
How do you feel being loved by me?
I feel as a king. I feel honored. I feel respected.
Wow, nice.
Yeah. And you?
Yeah. I feel good.
Ta-ra-ra-ra-ra. Yeah.
Ya kupendwa raha jamani. Pendeni watu wenyu.
That's the only thing yenye.
So
Love endures it all.
true. So guys, hope mmelearn something. Maswali zetu zimeishia hapo and tumejifunza a lot.
Wow.
We have learned a lot from those questions.
Yeah.
Na hope pia nyinyi mmelearn and maybe kama wako na anything, any advice, any comment, they can give us and you guys too, so that we can be more educated, ndio?
Yeah.
Yeah, or before or to advise ama tupe comment, if my wife can say something.
Yes.
Yes.
Uh-huh.
First of all, I appreciate them. I want to appreciate them for listening to us, for giving us some answers. May God bless you. May God keep empowering your marriage, your love, and we love you so much.
Thank you.
And asanteni sana kwa kutusikiza.
Amen.
Mungu awabariki pia na nyinyi pia.
Amen.
Eh,
Thank you.
You are the ones who make us strong too, because
yeah.
Thank you.
marriage is not tunasemanga bed of roses.
Bed of roses that.
Yeah.
Yeah, it's not a bed of roses. Kuna up and downs.
Hapo kwa bed of roses ndo director ana dance.
Okay.
Sing,
Director ako single.
But you can make it a bed of roses anyway.
yes, both of you.
Yeah.
So si rahisi, si ngumu.
Mm.
It's something that
It's a process.
Yeah, it's a process.
and you can huwezi jua mtu completely, guys. It's like a class, ni shule tuko.
Una advance tu.
Today I learn today about her, tomorrow I learn something.
Next level.
You advance mpaka
Yes.
Kila class iko na masomo yake.
Imagine nita learn until the
later days.
later days.
Yeah.
Yes.
So welcome our parents, we are happy and we love you so so much.
Thank you. Wow, we love you back.
Yeah.
We love you so much.
We love you. Yeah, and you all know we love you. So, yeah, let our mom say something.
Yes, tunawapenda sana.
Ndo nimalizie.
Okay. One thing I'll say is, first of all, thank you so much for inviting us into this. Na pia it feels good kama wazazi wanakuwa mfano mzuri kwa watoto wao.
Welcome.
And we appreciate the fact that you learn from us. We do not take it for granted. Na tunaomba Mungu atuneemishe zaidi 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 kabisa.
Yeah.
Aya, to our viewers na our director, tunasema marriage is a package.
Asante.
Ni kama kitabu. Yenyewe ukifungua peji ya kwanza utaona number 1. Usitarajie kufungua peji ya pili upate number 1 tena. Peji ya pili kuna number 2. Na story ya peji ya pili haifanani na story ya peji ya kwanza. So you'll have to understand vile flow ya kwanza imepita ndo ili upate kuelewa flow ya pili. So marriage, kila hatua iko na funzo lake. Kila hatua, vile mmesikia Maisana hapa akisema ama akiambiwa na the dad, utaishi kulearn your wife mpaka hata uzeeni. Utakuta kumbe, ndio maana nimekuambia learn each step. Akiwa mama kuna vitu zenye utaona he, hujai muona akiwa mama. So you should expect changes akiwa sasa mama. Accept her as a mother. Akishakuwa mama wa mtoto mmoja atabadilika. Akiwa mama wa watoto wawili atabadilika. Akiwa mama wa watoto watatu atabadilika. So you're the one to accept the changes, and you should also let him understand the challenges you're going through, and you should also let her understand the challenges you're going. Communication makes marriage.
If you keep quiet with, nikinyamaza na kitu ambacho my husband amenikosea, ni mimi nitaumia, si yeye. Nitamkasirikia kwa hiyo nyumba na yeye ajui nimekasirika nini. By the way, I had that weakness. Maybe kitu yoyote inge happen, maybe amekosea in one way or the other, nimwambia no one is perfect. So mimi ningenyamaza tu, sijui kujiongea. So mpaka nikuje nijipate, mpaka aniulize kwani shida iko wapi baba, mbona naona changes mood nini and all that. So wakati nikimwambia hivyo, maybe kitu ili happen last week, 2 weeks ago, and is like, aki ungeniambia tu, tungekuwa hata umekasirika hizo siku zote, ungeniambia. Mi sijui kama una undergo pain, juu ningetulia, ninampikia vizuri, ninamserve vizuri, but deep down ninaumia.
True.
So communication matters a lot kwa relationship. The same applies to men. Bibi yako akikukosea, just tell her hivi na hivi sijapenda, ndo ile ya correct. Juu kama haujamwambia hata wai correct. So that's hivyo ndo mimi nimejifunza kwa marriage. Mi nikimkosea ananiambia, akinikosea ninamwambia, na steps zinasonga, tunapendana tena na maisha yanasonga mbele. That's marriage. Mambo yenu yakuwe yenu wawili, mtu wa tatu ni Mungu. Marriage needs prayers, my friend, a lot, and understanding your partner. Know what he loves, know what he doesn't love, na usifanye vitu kwa makusudi. Sijui kama nimeongea
Yeah.
point hapo zaidi, mume wangu ataongeza ama kuondoa.
Okay, mimi sina mengi. First of all, thank you for inviting us for this. And we didn't know it will turn out this way. And everything happens for a reason. God had a purpose for this. You never know whom you are touching life, whom you are changing life, whom you are changing perspective ya vile anaona vitu. And even in this pia si kuna vitu tumelearn through you. Si sisi eti sasa tunajua vitu vingi. Tunajifunza pia kila siku. Hata nyinyi vile mnaishi kuna vitu tunajifunza kwenu, unaona? Kwa hiyo mimi nashukuru na Mungu azidi kuwabariki. Wacha upendo huo udumu. And to anyone who has watched this video and maybe you'll have something to say, just feel free to share, feel free to correct. Yeah, that's what I can say.
Questions?
Yeah, question, put up a question. I know question bado itakuja ni hiyo ya how we met, but we will answer it very soon. But thank you. And these sessions will continue. Thank you for the questions. By that, at least you've known some things about us.
Yes.
Yeah, so
Yenye hatujawahi ongelea kwa videos.
yeah, at least mmekuwa enlightened. So thank you. May God bless you and may God touch you wherever you are. If you are dating, may God help you through that process. If you are in a wedding plan, may God help you through that process, complete it. Na Mungu akusaidie hata wewe uliyeko kwa ndoa, hata mwenye uko na miaka mingi kwa ndoa kutushinda. Mungu akusaidie. Mungu awabariki. Sisi tunawapenda na nawapenda pia, napenda mke wangu, napenda Baby P, nawapenda nyinyi pia. Yeah. Thank you for this connection. May God bless you. Thank you for your
Thank you guys.
Amen.
questions.
Amen.
Thank you. Goodbye guys.
Bye bye.
Goodbye.
Bye.
Tutane kwa video ingine.
See you next time.
Msubscribe. Msisahau kuna video ingine inakuja hapo.
Yep.
Kuna jamaa tunataka kumchambua kama karanga.
Hot seat. Hot seat.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Okay guys. Bye bye. Don't forget to
Subscribe, subscribe,
Subscribe.
Jamani, mamangu nisaidie.
subscribe, subscribe, subscribe.
Subscribe. Guys,
Subscribe.
Goodbye.
don't forget to subscribe.
Subscribe.
Boo.
Bye bye.
Goodbye.